Msanii mwenzangu. Afu na huyo Nyago nimemsikia, si ni hapa hapa kempo hapa.
Nyago ni hapa hapa.
Dogo Zuu mimi msanii mwenzangu Dogo Zuu.
Ah, samahani brother, nimekosea, pengine sio msanii mwenzako.
Nilivyokuambia ulivyokuja hapa nikakwambia uwe na heshima. Unasikia?
Ndio brother.
Sio kutukosea si adabu. Dogo Zuu ni msanii mwenzangu ule. Sinaye ni hivyo hivyo tu bigi eh? Afu shepu hana. Ni msanii mwenzangu yule. Chokola ule yani se.
Shepu hana.
Kwanza bodyguard juu nimemwagiza tu ungepigwa makofi saa hizi.
Ah, samahani brother.
Okay.
Kwa heshima yako.
Isijirudi tena hiyo.
Ndio, lakini sasa watu wanasema Dogo Zuu pia ni msanii.
Mimi sina issue na Dogo Zuu. Dogo Zuu ana ile oh, sijui ana ile kifua kikuu ile.
Kipaji
Yeah.
Unaona?
kwa Kiingereza inaitwaje kipaji kwa Kiingereza?
Shape.
Kwa Kiingereza inaitwa you crazy.
Unaona you guys big big eh?
You crazy. Big.
Big nyashi au
Big nyashi. Big nyashi au big big. Kwa siwezi kuitafsiri kwa sababu mi kilugha yenu mi sielewi.
Kiingereza.
Yeah. Kwa naweza ni kwenye lugha yangu mimi najua ni iton. Big itondo.
Big ito.
Unaona?
Big itondo.
Big itondo. Yeah, itondo, big itondo.
Oh, mwanamke ambaye ana maziwa makubwa ndo tunasema big itondo.
Big itondo afu akiwa ana nyashi ndo kabisa na big itondo lai, big itondo lai kwa itakaa sana.
Yes, hello bwana, mambo vipi mwana familia wa Koboi TV? Matumaini yangu uko poa bwana. Mimi natoka mwana Mboka Yampi Show, waure nitaga Bishora Kibembe. Bana leo nipo na familia hapa, nipo na wana, nipo na Mondi wa Kempo pia bila kumsahau meneja. Ngoja niwasogelee hapa nipige nao maswali na kwa basi.
Ya, kabla hatujaanza kwanza niambie wewe kwa unaona siku hizi yani mnapishana ma media, wewe ndio media gani? Wewe unaitwa nani kwanza?
So bro, mimi naitwa Koboi TV Online.
Koboi TV Online.
Yeah.
Koboi TV Online.
Yeah.
Unaweza ukanifafanulia Koboi TV Online inahusiana na nini? Yani kirefu chake?
Bro, mimi sina kirefu cha kusema lakini tunaitwa Koboi TV Online.
Kwani wewe una ndoto?
Mimi ndio tunazo.
Sasa ulianzaje kujiita Cowboy na wakati Cowboy haujui inamaanisha nini?
Bro, hiyo hapo ni jina ya mtu sasa, kwa kutokana na uongozi ndio umepangilia jina ya ikawa hivyo.
Kwa umeajiriwa yani.
Mimi ni mwajiri.
Ndio kama hivyo. Najua mnasumbukaga sana nyinyi kwa kuajiriwa, kwa acha na wewe nikukuze. Unaona JPS sasa hivi natamba sana huko.
Kweli bro. Kweli bro.
Kwa Cowboy nataka nao nifikishe sehemu.
Ndio bro.
Ya ndo kama hivyo.
Lakini harakati inasemaje?
Harakati ni good kwa sema tu hapa hatuna muda mingi, tunasubiri kama sekunde 7 hivi tunaingia Dubai. Tunaingia Dubai kabisa kwa sababu tuko kwenye harakati za kuingia mbinguni huko. Sijui unafuatilia media zingine.
Yeah.
Yeah.
Yaani nimepata taarifa yenu kama mnataka kushuti video mbinguni, inakuwaje? Inakaaje kwanza?
Yeah, kwa kwanza kuna song ambayo imetoka imetiwa I Am African. Pale ile song ilikuwa haijakamilika sana kwa sababu wengi walisema quality yake ni ya kidunia dunia. Sijui unaelewa ile. Afu wakasema inabidi basi challenge zile za I Am African tuzipigie mbinguni. Taua sana.
So mbinguni Yesu pia atakuwepo vipi na ataonekana kwenye video au itakaje?
Ya Yesu ataonekana, Yesu ataonekana. Ila nitampanga kwa sababu na director wangu, manager anajua mengi sana. Tuko na watu ambao ni wa yani wanajua kesho itakuwaje. Kwa hiyo Yesu atakuwepo, inabidi zile zikanzu kanzu zile wawe kama sare pale wao wametulia. Yo, na mimi nitakuwa pale kama CEO kwa sababu mimi si unaelewa tena pigo zangu ni za mabii bilionea ndo navaa ya kama hivyo.
Yeah. Pengine video itachukua kiasi shilingi ngapi kwa maandalizi na kushuti moja kwa moja?
Kuhusu gharama kwanza hesabu hatujahesabu kwa sababu kuna kachumba fulani ambako tumekajaza hela. Kwa hiyo itabidi kale kachumba kote yani hizo mani zote zikauke. Ya kwa inaweza ikachukua yani bilioni bilioni nyingi sana. Yani kale kachumba kote zile hela mpaka tuzimalize. Kwa hiyo ikibidi hazijaisha tunaenda kununua hata na kitu ambacho akiwa kwenye program, yani mpaka zile hela zimalizike. Kwa hiyo wakiwa wananiuliza budget nitakwambia budget au kachumba kalikuwa kamejaa hela yako. Madaladala zimepangwa pale. Manager anafahamu mengi sana.
Manager anakuwaje manager?
Gadi tu.
Awagawa.
Yes.
Vipi unaongea lugha gani?
Kiingereza.
Kiingereza.
Yes.
Vipi I love you kwa Kiingereza kwani kwa Kiswahili inaitwaje?
Ulisikusikia brother? Nilikuwa busy.
I love you, yani I love you kwa Kiswahili brother. Tafsiri.
I love you. I love you.
Yeah.
Yaani ni nyumba.
Nyumba.
Yes.
Kwa I love you ni nyumba.
Yes. Yaani nikwambia I love you RIP. Yaani uko na nyumba yako hapo.
I love you RIP. Yaani uko na nyumba yako hapo kwa Kiingereza.
Yes. Yeah. Yeah.
So vipi harakati kwanza zinasemaje manager?
Ah, ziko poa tu. Na nikizani Monde ashakwambia hapo tunaenda shooting. Na shooting hapo yani aliweka tu hela ndogo sana kwa sababu sijamfichulia ile siri. Kuna hela fulani za dola. Billion dollar. Billion dollar. Sio billion za Tanzania za shilingi, billion dollar.
Kwenye video pia nani Yesu ataonekana vipi, atalipwa au anafanya bure, yani free?
Sisi hatunaga vitu vya msaada eti tusaidie, hapana.
Inatakiwa kwanza ulipwe hela. Tena swala ndogo, anatakiwa kulipwa hela nyingi kwa sababu leo wale malaika wa shobo shobo sana, anatakiwa wewe acha hivyo, acha hivyo. Ndo kazi yake. Yes.
Mondi, umetoka Dubai vipi tena unataka kurudi na Dubai vipi? Mazingira ya Dubai yanakaaje kwanza?
Ya, Dubai ni pazuri sana. Dubai ni pazuri. Kwa hiyo wewe ukiwa na hela, mfano kama wewe hivyo mwenye hela ndogo ndogo za shilingi shilingi hizi sijui milioni za Kitanzania, unaweza ukaenda kusafisha macho yako. Unajua unapofika maeneo makubwa makubwa, kwa na wewe unaenda unakuza kiwango. Ndio maana mimi nataka niwe mtu wa kwanza kufanya video huko mbinguni huko. Ya, Dubai ni pazuri sana, Dubai ni pazuri. Ukitaka kujua kwamba kuna watu wanaishi hapa duniani hapa, wewe fika kwanza Dubai, afu ukiwa na bebe.
Dubai umejenga au umepanga?
Mimi siwezi kupanga. Kwanza ile Dubai nilikuwa nataka niinunue yote.
Ununue.
Lakini nilikuwa nataka niinunue yote, lakini kuna watu waliniomba sana. Sasa itakuwaje maeneo ya kuendelea kama hii, si tukose hata jina au nyumba nini na nini. Nikaona ha, mimi ni mtu kwa sababu napenda watu. Kwa hiyo hata wewe kuingia hapa hivi kuja kufanya interview na mimi nakupenda tu. Ya, nataka nikukuze.
Ndio.
Kwanza sema asante.
Ndio bro. Asante basi.
Ndio kama hivyo. Wewe unatanguliza asante kwa sababu muda hatuna hapa. Hivi nilikwambia sekunde 7 lakini naona zimepita. Kwa ajili ya kuona wewe ni mtulivu nimeona tu nikusaidie. Kwa hiyo usione ile Ndio hivyo.
Ndio basi kabisa.
Ndio hivyo kabisa. Kwa hiyo mimi napenda watu. Napenda watu na ndio maana nimeamua tu nijitoe kukukuza. Yeah.
Tuzungumzie issue ya swimming pool. Msanii Dickson Rida ameweka swimming pool, lakini Mondi hakuna kitu ambacho umekiweka hapa kambini Nyarugusu. Ni kwa nini lakini?
Kwanza nashangaa mimi na mabwawa huko nimenunua madubai huko, mimi na vitu mingi. Siwezi kuleta hicho swimming pool sijui cha kuvimbisha na maputo nini na nini. Vitu za watoto hizo. Mimi napatia machokora, napelekea machokora ndo wanachezesha vitu za hivyo. Mimi siwezi kufanya kitu cha upumbavu, huo ni upumbavu. Kwa mfano kama hapa kambini mimi kuingia na yenyewe tu, nikienda Dubai napimwa tayari ni shaumwa. Kwa sababu sio mazingira ya kuishi mtu, afu wanaoishi hapa ni wakimbizi. Mnakimbia kwenu, unasikia? Mimi siwezi kukimbia, mimi Dubai ile naizidi kuiweka, yaani nazidi kuimarisha, sijui unanielewa. Kwa hiyo mimi nafuata hapa kwa sababu mama yangu anapenda kuishi mazingira kama haya. Yote ni kwa sababu ya ndugu ndugu, sijui unaelewa ile. Yaani unataka kuishi na ndugu, hata nao nikufunze usitegemee sana ndugu, ndugu atakupeleka maeneo ambayo ni mabaya. Kwa hiyo mimi nikija hapa nikirudi Dubai naumwa. Nikirudi Dubai naumwa. Kwa mimi maisha yangu yote iko kule. Na swimming sijui manini, mimi na bwawa, sijui kwangu anasema Laki Tanganyika, Laki Tanganyika.
Kigwerezi.
Ah, you serious? Kigwerezi. Mimi na mabwawa makubwa makubwa sana. Kwa hiyo kale ka swimming sijui kakupuliza, afu unaweka maji, afu watu kama trilioni wanaingia mule wote wanaoga kwa pamoja. Ile ni ushamba. Mimi siwezi kuweka vitu za maendeleo hapa hivi. No, ni kuharibu, ni kuharibu kabisa. Kwanza naweza nikafungwa kwa sababu mimi nikisema niingize vitu vikubwa humu, hii itabadilika. Panaweza pakawa kama Dubai hapa, kwa hiyo siwezi kuingiza mambo yangu humu.
Ukiamua wewe.
Ya, mimi nikiamua mimi, ase, kwani hapa kuna nini hapa? Mimi naona choo, hata choo hapa hakuna. Unasikia hapa kuna nyumba hapa. Mimi naishi tu ni ile tu, tunajua japokuwa tuna mabii, tuna mahela, lakini mama ni mama.
Mama.
Kwa hiyo inakulazimu uishi gisi mama yako anakuambia ambia hivyo. Ndio kama hivyo. Kwa hiyo mimi siwezi kuingiza maendeleo hapa. Hapa sio sehemu ya mtu kuingiza maendeleo, no. Angekuwa na akili basi. Yes, anakwao ule, si anakwao.
Kwao yani.
Ya, ni mkimbizi hapa, amekimbia hapa. Ni mkimbizi, amekimbia nchi yake anakuja hapa. Sijui unaelewa ile. Kwa angeweka hata kwao, ningemwona ana akili kidogo na ana future. Kwa sababu nimemchunguza tu baada ya kufanya kazi kupita mtandaoni nikaona kaliingia ka video kama kamoja hivi sijui oh mapisi wengi nini na nini wamefika pale, pisi wapi? Watoto wana maziwa makubwa kuliko shape. Nikashangaa, hey, si mpumbavu huyo. Ndio kama hivyo. Kwa simsapoti. Amefanya ujinga, yani amefanya ujinga. Aliwaza padogo sana, angekuwa ni mtu wa ma degree kama sisi, angewaza vitu vikubwa sana. Mimi Dubai namiliki sasa hivi, Dubai namiliki ya.
Kwanza inakaaje ya kusema kwamba watoto wana maziwa makubwa kuliko shepu? Ni kambini ndio kuna wanawake wana maziwa makubwa kuliko shepu au ni mazingira yote yale?
Hapa kambini sijui ni hunga ambao wanapokea, yani sijui ni unakuta kitoto miaka 12, 13 kishakuwa na yani unaona ile titi zile, eh?
Yeah.
Yani zina yani inakuwa ni kitu ambacho hakifurahishi. Yani kifua anakuwa kama mtu wa kifua kikuu hivi.
Unaweza kusema hivyo.
Yani kitu kinakuwa kikubwa kikubwa hivi, afu shape ukiangalia ni kama mtu ambaye amekwepa kwepa teke hivi. Inakuwa haipendezi. Mimi nashangaa sijui ni zile unga ambazo wanapokea kwa mpaka sasa hivi sijaelewa. Mtu ana bigi kifua kikubwa, lakini ukiangalia kwa nyashi huko hamna kitu. Kwa sielewi.
Kwa nashangaa watu wakifika kule kwenye kale ka swimming kake, oh sijui mapiskali mapiskali. Piskali wapi?
Kuna pesa yoyote hapo.
Hapa hakuna.
Kwanza wana
Msanii mwenzangu. Afu na huyo Nyago nimemsikia, si ni hapa hapa kempo hapa.
Nyago ni hapa hapa.
Dogo Zuu mimi msanii mwenzangu Dogo Zuu.
Ah, samahani brother, nimekosea, pengine sio msanii mwenzako.
Nilivyokuambia ulipokuja hapa nikakwambia uwe na heshima. Unasikia?
Ndio brother.
Sio kutukosea si adabu. Dogo Zuu ni msanii mwenzangu ule. Sinaye ni hivyo hivyo tu bigi eh? Afu shepu hana. Ni msanii mwenzangu yule. Chokola ule yani se.
Shepo hana.
Kwanza bodyguard juu nimemwagiza tu ungepigwa makofi saa hizi.
Ah, samahani brother.
Okay.
Kwa heshima yako.
Isijirudi tena hiyo.
Ndio, lakini sasa watu wanasema Dogo Zuu pia ni msanii. Sasa hii iweje na ukataa sio msanii?
Kwa wanaosema Dogo Zuu ni msanii ni watu ambao wana yeah, ukiwa na hela huwezi kusema Dogo Zuu ni msanii.
Wana hela.
Dogo Zuu sio msanii, Dogo Zuu ni chokora ambaye asikie ambacho mama yake anataka. Mama yake ni mtu wa kanisa. Mimi nimejaribu kuchunguza kwa sababu nilikuwa nataka niinue watu wengi sana. Hata Diki nilikuwa nataka nimuinue, lakini nilivyoona ka swimming nikaona ni mpumbavu. Mama yake ya Dogo Zuu ni mtu ambaye wa kanisa, anafuatilia mambo za Mungu Mungu. Kwa hiyo ikiwezekana naweza nikaenda naye huko mbinguni kwenye hiyo show. Oh.
Dogo Zuu.
Mama yake ya Dogo Zuu.
Mama yake.
Mimi sina issue na Dogo Zuu. Dogo Zuu ana ile sijui ana ile kifua
kifua kikuu.
Kifua kikuu.
kikuu ile.
Yeah.
Unaona shape.
Kwa Kiingereza inaitwaje kifua kikuu kwa Kiingereza?
Kwa Kiingereza inaitwa you crazy.
Crazy.
Unaona you guys big big eh?
You crazy. Big.
Big nyashi au
Big nyashi. Big nyashi au big big. Kwa hiyo siwezi kuitafsiri kwa sababu mi kilugha yenu mi sielewi.
Kiingereza.
Yeah. Kwa hiyo naweza ni kwenye lugha yangu mimi najua ni iton. Big itondo.
Big ito.
Unaona?
Big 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 itondo.
Strong. Strong.
Big itondo. Yeah, itondo, big itondo.
Oh, mwanamke ambaye ana maziwa makubwa ndo tunasema big itondo.
Yeah.
Big itondo afu akiwa ana nyashi ndo kabisa na big itondolei, big itondolei kwa itakaa sana. Nataka niwachie hizi neno hapa kambini nazo mzitumie kwa sababu mlikuwa msijui.
Yeah.
Big itondoloi ni mwanamke ambaye ana shape afu ana matiti makubwa.
Yeah.
Kwa hiyo mnawaita big itondolei.
Big ide.
Itondolei afu hajaolewa yule. Unaona hajaolewa.
Lakini si peace.
Pisi kwa nani?
Kwa hiyo mpenzi mtazamaji.
Alisahau kama pisi. Pisi kiasi gani?
Ah, Pascal bro.
Piskali, piskali.
Ile kali utoe weke sigara, yani pisi ya sigara.
Kwa Dogo Zuu ni pisi ya sigara.
Ndio hivyo. Ndio maana yake.
Wewe kama meneja, so ikitokea umefungiwa chumba kimoja na Dogo Zuu masaa 24 utafanyaje?
So masaa 24 kama masaa 24. Nakwambia mwaka mzima atatoka salama vile alikuwaga.
Hajaguswa. Kama atakuwa na nguo nyeupe haja, yani sijui unaelewa ile fuka kabisa.
Kweli mimi.
Mimi nakwambia huyu ni mtu ambaye tunasafiri.
Yaani hivyo
Tunaona vitu ambavyo kuonekana kwenye ulimwengu wenu wa kambini hapa inakuwa.
ni shida sana.
Kwa hiyo ukija umetoka huko Dubai unafika hapa kambini afu ndo mara kwanza hivyo unamuona Dogo Zuu. Unaweza ukakimbia kwa sababu ni kama kamzimu fulani hivi, yani kifua kikuu afu ukiangalia kwa shape mtu hana. Ukiangalia huku sasa ndio amekondeana, yani unashangaa.
Kama nianze hapo. Unaona hapo?
Hii hapo.
Ndio miguu yake.
Kwa hiyo muone kabisa upo serious kabisa, hata ukifungua naye masaa 24 hauna ambacho unaweza kukifanya.
Ya kwa mwezi, kwa mfano mwezi tusiongelee masaa 24. Masaa 24 kweli yani siwezi. Mfano unaona mule yeye atakuwa ananihitaji hitaji. Nimefungiwa kwa mwezi hivyo. Atakuwa anang'ang'ana. Unaona? Kwa anaweza bahatika tu ile kunigusa. Lakini mimi nitakuwa sina hisia naye kwa sababu ni kama vile mimi niende kufanya kitu, unaona mimi ni binadamu, afu niende kufanya kitu na kiumbe ambacho hakieleweki.
Kukosa. Kwa hiyo sio binadamu ni kiumbe.
Si unajua tunaogopa vitu ambavyo yeye ni kiumbe ambacho hakieleweki kwa
Sio binadamu ni kiumbe.
Uko na you crazy hapa.
kiumbe.
You crazy ndio tatizo.
Crazy.
You crazy kisha huku ni mbao.
Bigi itondolee, bigi itondolee.
Big tuendelee.
Bigi itondolee.
Ndio crazy yani.
Ndio you crazy.
Crazy.
So unaona Viingereza vinatofautiana sana. Yes. Mtu anaweza sema you're good na mtu anasema good. Yes. Ndio hivyo.
Wana big tuendelee.
Yeah. You crazy.
Kifua kikuu.
Kifua kikuu.
Crazy.
Yaani anaumwa kifua kikuu bado miaka, yaani anakomaa mwili miaka anaacha nyuma.
Ndio Dogo Zuu.
Ndio Dogo Zuu huyo.
Mondi, neno moja kwa mashabiki ambao wanakutazama muda huu.
Ya mashabiki wa hapa kwanza nataka niwaambie tu msitishike sana, sijui ka swimming kadiki nini na nini sijui. Afu nimesikia kuna mtu amenunua sijui kiti cha umeme, huo ni ushamba. Mwingine sijui kama ndo Nyagometi nimenunua sijui TV za YouTube za nini, huo ni upumbavu, huo ni upumbavu.
Yeah.
Kwa tulieni, vitu vinakuja. Na mkienda kwenye akaunti ya Mondi mwandike tu Vandi Rose Mamo pale YouTube, utakuta kuna kazi ambayo tumeachia, ndio ambayo nimekolewesha, inaitwa I am African. Kwa video yake tumeishuti kidogo hapa kambini kwa sababu ya kukuza hapa kambini. Naona sasa hivi yako Video tutegemee kuipata soon, tutashutia mbinguni, Yesu atakuwemo, mama yake Dogo Zuu ikiwezekana kama atakubali, kwa sababu ni mama ambaye ni wa heshima, sema mtoto wake tu ndo anamrudisha nyuma sana, ndo kama hivyo.
Mazingira hapa kweli.
Kwa hiyo mtegemee kuona watu wengi sana, na ikibidi na wewe ikiwezekana, lakini wewe ni mpumbavu, nimegundua wewe ni mpumbavu.
Yani na mimi kwenye video.
Umehusisha Dogo Zuu kwenye interview yangu, kwa hiyo umekosea. Kwa hiyo nafasi ya kwenda na wewe mbinguni.